Na Mheshimiwa Mbunge Kembaki wa Tarime mjini, viongozi wa chama na serikali mliopo na watumishi wa serikali. Kwanza Mheshimiwa Naibu Waziri, nakushukuru sana. Ulipigia simu kwamba unafanya ziara katika wilaya ya Tarime, nikaomba maeneo matatu kwamba utakapokuja nitaomba upite hapo kwa sababu kuna changamoto. Na kwa sababu umefika unaweza ukawa shahidi mzuri kwamba lengo la kufanya ziara hapa kulikuwa na maana kubwa sana. Umeenda shule sekondari Bukira, umeona mambo yaliyopo na viporo pale, tunakushukuru sana, umetoa maelekezo. Umeenda katika kituo cha afya Magoma na kwenyewe pia umeona kilichopo, lakini pia umesikiliza wananchi wakilalamika, lakini pia umekuja hapa Nyangoto ambako wiki iliyopita nilikuwa na mkutano wa hadhara hapo. Katika mkutano ule nilitoa nafasi ya wananchi kuuliza maswali. Walitoa tuhuma pia hata za madawa. Mimi naona store imejaa kule, lakini walikuwa wanasema kuna madawa hapa hapatikani na kwamba hata kuna tuhuma za rushwa, ukiwa na kakitu ndio unapata huduma. Wakazungumza mambo ya gloves. Niliposikia kesho yake tuliitisha kikao hapa cha UDC ya kata ya Matongo. Tulikutana pia viongozi wa serikali za vijiji na viongozi wa chama. Tulifanya ziara karibu kila kona kwenye hii hospitali, lakini tukafanya kikao cha ndani zaidi ya masaa 4. Watu wakauliza maswali na mganga mkuu akatoa pia majibu, na kuna mambo ambayo tuliazimia. Tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa sababu ametoa fedha nyingi sana katika wilaya hii kama ambavyo amefanya katika nchi nzima. Ulipokuwa unakuja barabarani pale, uliona barabara ya kutoka Mugabiri mpaka hapo Kinogo, mkandarasi ipo site. Mama Samia ametupa kilomita 25. Hapo tumeweka lami kwa fedha ya CSR. Maana yake watu wa Nyamongo hapa itakuwa ni kutoka mpaka mjini itakuwa ni rahisi. Lakini barabara ile pia imetangaza tenda kwa Mheshimiwa Kembaki kutoka Mugabiri mpaka Tarime mjini wana kilomita 9.3. Lakini pia kutoka hapa Kinogo mpaka Mgumu kilomita 61 kwa jumla yake watajenga. Lakini hapa tumepata mradi wa maji hapa karibia milioni 980, karibia bilioni 1. Maji hapa yapo kutoka kwenye mgodi, wametoa, wamesema daktari mwenyewe kwamba hawalipi hata change. Maana ni free of charge. Ni sisi wenyewe tumekuwa wazito kuweka miundombinu ili maji yaweze kutumika. Lakini hapa wamefanya kazi nzuri sana. Lazima tukubalie kwamba hapa kuna fedha zimekuja hapa aina mbili za CSR. Walipata mwaka 2019-20 wakati Chadema inaongoza ile jimbo na halmashauri. Ndio miradi kizungumkuti hiyo ambayo yote viporo hivyo ni muda huo. Sisi wakati wetu fedha ya kwanza ambayo tumepata mwaka jana. Hapo tunapozungumza kuna sekondari mpya imeshaanza ya Bichune, majengo mapya, miradi mingi kila kijiji katika eneo hili. Hivi vijiji kama kuna changamoto zipo kama hizo kusema hapa milioni 3, milioni 5, milioni 10, kwa kweli itakuwa ni uzembe wetu. Kijiji kilipata milioni 313. Mambo madogo madogo haya ya huduma za watu tunaweza kujadiliana. Lakini pia mgodi una support. Lakini pia kuna fedha ya halmashauri kuu na fedha kutoka serikali kuu zimekuja hapa. Hili jimbo kila mara linafanya kazi. Kwa hapa tulipo ziko changamoto ambazo kwa kweli wananchi pia walisema. Kwa mfano ukitoka hapo nje hapo kuna duka la dawa. Sasa mtu akija humu akakosa dawa, alafu akaambiwa kanunue pale. Wewe ni daktari, sio umbali pale unaruhusiwa kiasi gani? Ilikuwa sehemu ya complain. Hiyo habari ya maji tulikubaliana kwamba kwa kuwa maji hapo kutoka kwenye mgodi ni kurekebisha ile miundombinu, kupandisha lile tenki, maji yapande yatumike. Na yapo ndani ya uwezo. Umeshatoa maagizo, tunashukuru kwamba hili jambo lifanywe kazi. Mocho pia ulizungumza hapa kwamba mtu akifariki maana yake upeleke Tarime mjini au Sirari, ambao ni mbali sana kama ulivyoona umbali mrefu sana. Sasa mtu anaweza akafariki hapa ni maskini, ndugu zake hauna uwezo, lakini mwili hauwezi kuharibika, kwani bila tukabana mashati. Sasa ukiangalia tupo karibu na mgodi hapo, kuna mabilioni ya fedha hapo ndani, alafu na aina ya huduma kidogo, changamoto hapa ni kubwa sana tunaiona. Umeona ile maabara. Ina maana hapa eneo lote hili hakuna vipimo kwa maana ya magonjwa. Kwa hiyo kuna uwezekano watu hapa kwa vipimo kwa macho kwamba wewe unavyoonekana una UTI, unaandikiwa dawa. Kwa sababu hakuna kipimo. Au wewe unaonekana una macho mekundu labda ni manjano. Kumbe inatakiwa ipimwe. Kwa hiyo daktari ile fikiri na hiyo pia unaweza ukaona hata usafiri kwa kawaida. Lakini hapa tunaomba mambo mawili muhimu sana ambayo hayo yapo ndani ya uwezo wako. Kwamba kwa aina ya watu wengi waliopo hapa unahudumia Nyamongo yenyewe kama Kemambo Matongo na huko juu wanakuja hapa, lakini pia na Serengeti. Hapa tunaomba x-ray machine. Hilo tunaomba ulipokee. Pamoja na kwamba Mheshimiwa Rais Mama Samia ametusaidia sana. Ametoa x-ray machine mbili. Moja imewekwa kwenye ukanda wa Sirari.
Maanake kutoka Bumera, Susuni, Mwema, Lekisheri, Sirari yenyewe, Pemba, Witiro, Mbogi, ukanda ule. X-ray moja ipo pale kwenye kituo cha afya cha Sirari. Lakini nyingine iko hapo Nyamwaga. Watu hapa wanachosema kwa aina ya michango ya maendeleo iliyopo hapa na watu mchanganyiko kutoka kila kanda ya dunia huko hapa, ni vizuri kuwa na x-ray machine wapate huduma hiyo. Lakini ombi la pili ni hii ultrasound kuwa katika eneo hili ili akina mama kupata huduma hiyo. Unaona amesema mtu anaona tu anaonea huruma, halafu unaleta hapa ultrasound. Kwa hiyo anaweza akaamua akaleta, halafu yeye akaleta muda anataka na akachukua muda ambao anataka. Hayo mawili yapo kwenye uwezo wako. La mwisho, Mheshimiwa Naibu Waziri, umeona namna ambavyo tumezunguka hapa. Hapa umeona ile maabara haijaisha. Maana kuna fedha zimetumika, uchunguzi umefanyika, maagizo yametoka, mkurugenzi anatoa ahadi, hawajatekeleza. Lakini hapa hapa kuna nyumba ya mtumishi hapo 21 walipewa fedha milioni 107. Ile fedha imeisha, lakini pia nyumba haijatumika na wala haitumiki. Hapo kuna sekondari Nyamongo hapo. Kule umeona material tiles na nini, sio? Hapa kuna nondo zilibaki 900. Yaani engineer alienda akafanya estimate zikazidi nondo 900. Unaweza kuimagine kwamba huyu engineer ni msomi kiasi gani. Lakini nondo zipo pale 900 na hazina kazi.
Ni kweli.
Na fedha ingeweza kufanya kazi nyingine. Lakini pia unaweza kuona hapo matofali yalibaki kwenye maabara, lakini pia hayajatumika. Sasa miradi hii ukipanda hapo utaenda Genkuru, ipo kila mahali. Nachoomba bado maombi yangu ni kwamba watu hawa wanajitoa sana kwa kweli. Yaani mimi sina shida kwa nguvu kazi katika jimbo hili. Naomba mjipigie makofi.
Kabisa.
Na hao watu wanapenda maendeleo sana.
Na ni kweli.
Na wanamunga mkono Mheshimiwa Rais Mama Samia, hawa ni makada wa CCM. Sasa tunataka sisi kwamba watendaji hawa mkitoa maelekezo yazingatiwe ili kutupunguzia vizingiti hasa wakati wa uchaguzi. Hizi hoja na maeneo haya, hii kata hapo tunazungumza hapa. Hapa Chadema wamekaa hapa miaka 15, 15 years. Ukanda wa Nyamongo.
Ni kweli.
Miaka 15 hapa. Na wenye viti waliopo wote hao ni wa CCM. Vitongoji ni vya CCM, diwani ni wa CCM, mbunge ni wa CCM. Sasa tusipotekeleza haya tutawapa hoja. Ndio maana tunapiga kelele.
Kabisa. Ni kweli.
Ili jimbo limeongozwa miaka mingi na upinzani, off and on. Mara Chadema, mara CCM. Sisi tungetaka hapa tufike, tumefika. Sasa tuweze kufika kama kuna makando kando ambayo yapo wanayaona na wanatuhoji. Kwa hiyo mkuja umeona hapa hao watu ni wengi.
Kweli Waitara.
Na hapa bahati nzuri za mgodi tuliwaita. Amesema hapa dokta, walitembelea humu ndani wakakua kila mahali. Hasa jengo la upasuaji. Na hata juzi kwenye kikao cha ndani ulimtuma afisa mahusiano. Tulikubaliana kwamba ile mochwari na ile jengo la upasuaji, hata ile taa ya kumulika ya kawaida ya kitaalamu imekufa. Kwa hiyo wanatumia taa za kawaida. Kunaweza katokea mtu afanye operation akaacha kiwembe ndani au kitambara kwenye mwili wa mtu. Lakini wamekubali kwamba walileta wataalamu hapa, wakaomba mahitaji, wameyachukua. Yale tutaendelea kufanya kazi hapa.